Tatizo gani wewe? Maneno ya kutoka utafikiri umevunjiwa karanga za mtu mdomoni wewe. Shida gani wewe?
Afu anatuzoea huyo.
Shida gani? Shida gani? Monalisa, kumbuka nisije nikakuua. Kumbuka. Choma, choma, choma. Kelele, kelele, kelele. Hii alama tuliokuweka siku zote utakuwa ukiangalia na ukakumbuka unayoyafanya. Mbona mjinga wewe? Kimya. Mama Juli, pokea simu. Pokea, pokea.
Asante sana Pi. Uendelee kuwa na moyo huo huo. Lakini una uhakika haitakuletea shida kwa rafiki yako?
Hapana, usijali kabisa kuhusu mimi. Rafiki yangu namjua mwenyewe.
Hivi haya yote kwa sababu naishi kwenu, nakaa kwenye chumba chako na kula ugali wa mamako, si ndio?
Ndio. Ukitaka ondoka. Kama unajeuri ondoka. Ni kwenu hapa. Ondoka.
Nikipata pa kwenda nitaondoka.
Nenda sasa. Unasubiri nini? Nenda. Nenda. Mbavu wewe. Nenda. Shwari. Usiondoke sasa. Mimi nimezoea peke yangu.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
We Monalisa. Mona. Monalisa.
Mama. Shikamoo.
Ni kitu gani kilichokutoa chumbani na kuja kulala sebleni? Eh? Hii ni sehemu ya kupumzikia ama ni sehemu ya kulala? Monalisa, hii ni ngozi mama. Unavyoiburuza buruza hapa usiku kucha na mijasho, sijui kama hata kuoga umeoga. Ikichunika, una pesa ya kunipa mimi kwenda kulipia hii ngozi? Ha? Naongea na wewe mbwa mmoja wewe, usiojielewa. Au una pesa ya kununulia viti vingine? Shida yako ni nini wewe? Kutaka kuniona mimi kila siku na kutaja jina lako tu.
Nisamehe mama.
Kwa hiyo umefanya kwa makusudi tu kwa sababu utaomba msamaha. We mtoto wewe.
Namhofia sana Switi.
Unasemaje wewe? Unamhofia Switi. Eh? Kwa hiyo mwanangu sasa hivi amekuwa simba. Eh? Amekuwa chui Switi. Kwa hiyo ukilala pale chumbani atakurarua, si ndivyo? Mbona mtoto una roho mbaya wewe? Hivi ubinafsi wako wewe utaisha lini? Siku zote si unalala naye? Alishawahi kukujeruhi? Au unajiamulia tu kwamba popote tu unaweza ukalala? Sasa kwani usilale hapa chini? Umeenda kujilaza hapa kwenye makochi. Wewe Yaani wewe nitakuja kukuua wewe. Yaani kuna wakati mwingine mimi nakuchoka, yaani nakuchoka kabisa. Kwa tabia zako ndogo ndogo tu za kila siku. We nani? Unanimudu eh? Una uwezo wa kufanya chochote unachojisikia wewe, si ndivyo?
Mama, najisikia vibaya sana, kichwa kinaniuma, mwili wangu hapo umechemka. Siwezi kufanya kitu chochote. Nahisi ni hichi kidonda kimeniletea homa. Yaani najisikia vibaya kweli mamangu.
Unyanyuke hapo. Vyombo jikoni vichafu. Chai hatujakunywa. Hatujui mchana tunakula nini. Wewe gubi gubi mishuka kuanzia mguuni mpaka kichwani. Una matatizo gani? Oh, najisikia vibaya, naumwa. Unaumwa nini? Mwanamke anaumwa? Haya, tuseme sasa umeshaolewa, una ndoa yako, una watoto wako. Utashindwa kumhudumia mumeo na watoto wako eti kisa unaumwa? Kichwa sijui mkono, mkono tena huku juu. Ingekuwa vidole sawa. Haya, nyanyuka, vyombo.
Amna mama, sina maana hiyo kwamba wewe ndio ufanye, ila hata naomba tu hata Switi anisaidie leo. Mimi naweza hata nikaanguka huko jikoni.
Oi, kichaa kweli wewe. Hivi wewe unajielewa? Switi akaoshe vyombo. Umejisahau wewe kwamba Switi ni mtarajiwa, anatakiwa kupumzika. Hivi mwanangu, siku ya kupambwa hata makeup ikatae kwa kuufubaza uso wake na mwili wake jikoni? We mshenzi wa tabia nini wewe? Mbona siku hizi una majibu wewe? Nyanyuka upite.
Leo tu mama, siwezi, najisikia vibaya eti.
Kwa hiyo unanifunda mimi? Eh? Unanifunda. Sijui malezi. Na kuonea kama ulivyoropoka siku ile pale. Na kunyanyasa, si ndivyo? Ndio maana unanifundisha sasa kwamba na Switi naye afanye kazi. Usitake nikakuasha makofi wewe.
Basi mama, naenda.
Kidomo hicho. Usitake kunimudu wewe. Nikitema mate kabla hayajakauka ushafika jikoni. Chap kwa haraka. Sawa? Shenzi wewe.
Juli, mimi nimekuleta hapa, najua hauko sawa. Nimeona kabisa hali yako sio nzuri. Kwa hiyo nimeamua hivi nikulete hapa tuongee. Kuna sehemu nataka nikupeleke ukaenjoy.
Jose, mimi naona ni vizuri kama ungeniacha tu nikapumzika, kwa sababu mimi kweli siko sawa, ila nahitaji kupumzika.
Mimi najua ninachokifanya. Kwa hiyo naomba tu unisikilize, twende tukaenjoy. Nataka nikupeleke sehemu moja ukatulie kabisa. Leo sasa nakupa ofa, kwa sababu mimi sasa hivi nishakuwa mwenzako. Nishakuwa muungwana mwenzio sasa hivi. Kwa hiyo nenda ukanywe kidogo tu, ila usilewe. Usije tena ukanitia aibu kalewa tena. Nimekupa ruksa kabisa leo. Tena nakulipia mimi mwenyewe.
Jose, mimi siko sawa. Kama ningepumzika ingekuwa ni vizuri zaidi. Unajua nisikufiche, yaani mimi mpaka sasa hivi muda huu unavyoongea, sauti ya Mona Lisa bado inanipita kichwani mwangu, yaani bado naisikia kabisa. Kwa hiyo yani ungeniacha tu nikalala Jose.
Mimi naelewa unachokizungumza, ila nimeamua nikutoe tukaenjoy basi na wanaume wenzetu tukafurahi. Tukisharudi mambo yatakuwa sawa kabisa. Sidhani kama kutakuwa na haja tena ya kuwa na mawazo, kukaa kinyonge. Mimi nafikiri ungenisikiliza. Tukirudi mambo mengine yaendelee.
Ah, kwa tunaenda wapi?
Twende, wewe nifuate mimi.
Sawa, usinipangie saa cha kunywa eh?
Usijali, ili mradi tu usilewe, yani ukanisumbua. Nimeshakupa uhuru kabisa. Wewe twende.
Okay, poa.
Vipi hali yako, unaendeleaje sasa hivi?
Yaani nasikia maumivu makali, hata sielewi, yaani kama kinavuta hivi hizi nyama za hapa.
Pole, usijali, utakuwa sawa tu. Uko jikoni unafanya nini tena?
Nimebandika nyama hapa, mama amesema anataka supu.
Unapenda kujitesa wewe jamani. Yaani mwisho utuoneshe kidonda tena kirudi upya jamani.
Lina, nisipofanya mimi nani atafanya?
Nishakwambia ukipewa kazi wewe njoo uniambie nipate naoneze, mimi nakuja nakusaidia. Halafu hata usijali, eti uko na mawazo sana. Hayo unayopitia sasa hivi, ipo siku nuru yako itang'aa, itafunguka. Mungu atakufungulia njia, utakuwa na maisha mazuri. Haya yote ya nyuma hayo utayasahau. Utakuwa na furaha kama wengine.
Sijui, ila sina uhakika. Naona kama ni ndoto za bunuwazi. Unajua mimi nimeshajikatia tamaa kiasi ya kwamba yani najikuta nimekubali kwamba mimi haya ndo maisha yangu. Huenda Mungu ameniandikia mimi nitaishi hivi. Unajua sio kila mtu ameandikiwa aishi kwa starehe, kwa raha, kwa amani. Ili tuwe fundisho mfano kwa wengine. Sitaki kuongea sana maana sije nikaonekana namkufuru Mungu.
Basi sawa. Lakini yote tu ni kumwachia Mungu na uendelee kumwomba Mungu kila siku na usiache. Basi nenda kapumzike, mimi nitakusaidia, sawa?
Nikapumzike kwenye nyumba ya nani? Ya Mama Switi.
Wewe hata usijali, hata kinikuta humu nitasema nimejisikia mwenyewe kupika. Kwanza mwanamke lazima ujisikie kupika, uwe na hamu ya kupika. Mimi nikikaa nimetulia hata sijisikii vizuri.
Lina wewe.
Ndiyo, hata usijali. Hata akija kanikuta sana nimejisikia kupika.
Ila usiwaambie kama unanisaidia mimi, sawa?
Sawa, usijali. Wewe nenda tu kapumzike.
Mama hapendi chumvi nyingi. Na ndimu mweke.
Ah, sweetie. Kikweli nimechoka. Nimechoka. Mapenzi ya kila siku kuninunua. Mpaka lini?
Kwa hiyo unataka nini? Tuachane?
Hapana, sina mume.
Kuna maana gani?
Nikiwa na maana nalilia penzi langu kwako.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mimi niko na wewe kwa sababu ya kuniridhisha tu na wala sio kuwa mpenzi wangu. Naona unajisahau sana. Kwa hiyo unahisi mimi nina ndoto na wewe, si ndio? Au unasahau kwamba mimi na wewe tulikaa chini tukazungumza kwamba mimi nitakuwa nakulipa? Unasahau, si ndio?
Hapana. Nazungumzia upendo wa kweli. Utanipa pesa mpaka lini, sweetie?
Unajua unanichekesha sana wewe. Lele love kutoka kwa nani? Eh? Mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Na kama kwenye kichwa chako unafikiria kwamba mimi naweza nikakupenda, basi usahau. Kwa sababu mimi kuna mtu ambaye nampenda. Na wewe nakununua tu. Kwa hiyo sidhani kama mimi nina ndoto ya kuwa na wewe. Alafu mimi nakupatia unachokitaka, nakupatia pesa. Kila tunapoonana nakupatia pesa. Na muda mwingine hata tusipoonana unanipigia simu na unanilia shida. Kwa hiyo unataka nifanyeje labda?
Sweetie, kujituma kote kitandani.
Sasa unataka mimi ninunue mtu ambaye hawezi kunituma kitandani? Nisikilize. Kama wewe umechoka au kama wewe hauiwezi hii kazi, niache. Nina uwezo wa kumchukua mtu mwingine na akaniridhisha zaidi ya wewe. Same,
Usifanye hivyo tafadhali. Nalilia penzi langu kwako.
unanichanganya. Nitakutumia pesa yako kwenye simu.
Plina, unafanya nini mama?
Nafanya usafi?
We, wakina mama akikukuta hebu acha bana.
We acha tu mimi nitafanya. Yaani mimi na nguvu kabisa za kutosha, hata usijali. Alafu ukizingatia wewe ni mgonjwa, inabidi upumzike kabisa yani.
We, Switi akikukuta hapa au mama, watahisi mimi ndo nimekutuma, utanisababisha matatizo nipigwe. Acha.
Ndio maana nafanya wakati ambao hawapo. Kwa sababu mimi nataka kukusaidia wewe, bado hujakaa sawa. Labda wewe cha msingi sasa hivi kabla hawajarudi nenda kapumzike. Maana Switi akirudi unamjua. Na hata kama akirudi mimi siwezi kukusaidia tena. Kwa hiyo ni wakati wangu sahihi wa kukusaidia. Ndio maana asubuhi pia nimeamka nimekusaidia kwa sababu unajua hali yako haijakaa sawa. Nikafanya kila kitu, nikaosha vyombo, nikadeki ndani, nikaandaa chai. Na sasa hivi unaona kama huu mchana alafu makochi yamechafuka hivi, hata wageni wakija. Kwa sababu asubuhi hawajafanya usafi. Kwa sababu ulikuwa umelala nikaacha kuyafanyia usafi makochi. Ila sasa hivi inabidi tu niyafanyie usafi. Wala hata usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Yaani unahangaika nini? Wewe hadi upone utafanya kazi. Unaona? Kwa sasa hivi mimi acha tu nikufanyie. Kabla hawajaja wakapumzike, sawa?
Asante.
Alafu nakukumbusha tu meza dawa.
Sawa, ila usijibize sana na wewe.
Haya poa.
Haya, mimi niko ndani. Naamini nyakati ngumu hazidumu milele. Ni swala la muda tu. Siku moja haya maumivu yatafika kikomo. Yatapita kama yalivyopita mengine. Lakini pia yananifanya kuwa mkomavu na jasiri. Moyo wangu unahisi umebeba kitu. Sijawahi kupenda, lakini nahisi nimependa. Lakini kwa nini iwe yeye? Kwa nini awe yeye? Na kwa nini aje kwenye mazingira mabaya? Sitamani kuharibu mahusiano ya mdogo wangu, lakini taswira yake hainitoki. Sijawahi kupenda, lakini nahisi nataka kupenda. Lakini kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Yule ni mume wa mtu mtarajiwa. Kwa nini moyo wangu unanidanganya? Yule sio fungu langu, na sitaki kudhulumu mtu, sitaki kudhulumu mahusiano ya mtu kwa ajili ya manufaa yangu binafsi, eti kwa sababu nijiridhishe mimi na moyo wangu. Hapana, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Iweje mimi niingie katikati? Iweje? Kwa nini Mungu naruhusu hivi? Lakini hapana.
Mmejua tu. Ulijua nini? Nguvu zenu hawezi kampa mwili.
Hamna, unajua ndugu yangu Jose, Ah, Jose, unajua leo umefanya kitu cha maana sana ndugu yangu, na sikutarajia kama unaweza kunifanyia hivi. Yaani hapa ninavyokuambia, mwili wangu, akili yangu imekaa sawa. Kitu ambacho nakiwaza ni hicho, ni kwenda kumuona Mona Lisa.
Utaenda kumuona Mona Lisa, usijali. Si karibu tunashuka tu pale nyumbani unaenda kumuona. Wala hata usiwe na wasiwasi. Au ni mood tu kwa sababu umekunywa pombe ndio maana unatamani kumuona Mona Lisa.
Hapana Jose. Kama unakumbuka, tangu tunaanza safari nilikwambia plani yangu ni kwenda kumuona. So sasa hivi niko sawa. Wewe unachotakiwa kufanya ndugu yangu ni kunisindikiza tu niende nikamuone Mona Lisa. Yaani ndio kitu ambacho sasa hivi najisikia furaha. Alafu kama unakumbuka nilikwambia Mona Lisa alipata shida ile siku. Umeona? Pata shida nisikia kama wana. Lazima nishakwambia kila kitu pia.
Yeah, ni kweli hata mimi najua Mona Lisa ana matatizo. Niliniambia ile siku. Oh, jambo la kwenda kumuona unafanya vizuri sana kumpelekea hata chochote au hata ukienda kumuona utajihisi furaha sana na amani kwamba kuna mtu anatambua thamani yangu.
Basi poa ndugu yangu, tusichelewe sana. Tuondoke. Maanake hapo unavyoniweka hapa akili yangu haitulii. Unajua? Naomba tuende ndugu yangu.
Sawa.
Let's go now.
Umeshindaje?
Unaendeleaje?
Nimeshinda salama tu, sijui wewe ulikotoka.
Safi tu. Nahisi njaa, atakuwa hajapika huyu ndani.
Kapika mwenzio. Ingawaje mkono wake bado hujakaa sawa, lakini kafanya kila kitu. Sasa hivi kapumzika.
Sasa si ndo majukumu yake jamani. Mwanzo nani atafanya kama sio yeye? Au anataka kufanya wewe?
Wewe hapo sasa hivi unakaribia kuwa mwanamke wa mtu, yaani mke wa mtu. Atakuwa anakupikia nani huko kwenye familia yako?
Kwani wadada wa kazi wamewekwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanya kazi za watu ambao hawawezi kufanya. Mimi mwanaume wangu hajanioa kwa sababu yaani mimi nataka labda niwe nampikia, labda na mimi anataka kunioa kwa sababu ya mimi niwe ni mwanamke wake, nimzalie watoto, nifanye kazi zingine, lakini sio kazi za kupika wala kuosha vyombo.
Yaani kweli wewe hata akili yako haiwezi kufikiria kwamba mwanaume wako akikuweka ndani hizo siku za kwanza hata umpikie na umkaangie, hata naye basi aone kwamba hapa nimepata mwanamke. Wewe tu kweli siku ya kwanza mfanya kazi makubwa
Sawa mwanaume wangu, nimekuelewa. Wewe si ndo unayenioa?
Yamekuwa hayo tena.
Wewe si ndo unayenioa?
Kamdomo fyo. Siongei tena mimi.
Ah, mimi ngoja nikale bwana, afe nioge nipumzike.
Oh, Juli, kwanza nimefurahi sana leo umekunywa. Ila sasa ninachotaka nikuombe, ukiingia humu usilete vibe mwanangu. Sawa? Ukifika fanya kilichokupeleka. Usilete vibe kabisa. Najua pombe wewe zinakusumbuaga. Kwa nakuomba tafadhali, usije ukaniangusha tena. Sawa?
Jose, kwanza mimi sijalewa. Niko sawa. Na kuwa na amani kabisa. Mimi ninaenda kuzungumza tu. Sawa?
Sawa, lakini hiyo ni tahadhari tu. Si unajua pombe madhara yake, ukijisahau, ukitaka ikuendeshe utafanya kitu cha ajabu. Lakini kama umenielewa sio mbaya. Wewe nenda, mimi nipo hapa.
Wewe si unaniamini? Eh? Basi niamini hivyo hivyo ndugu yangu. Mimi nimekwambia sijalewa. Na niko sawa kabisa. Sawa? Wewe nisubirie hapo.
Hata usijali bana, mimi tena kumpakulia, sawa?
Lakini yule uoga na machale machale anaweza akagundua kama mimi sijapika, umepika wewe leo.
Usiwaze kabisa, hata kama akienda kupakua, nitakupa wewe umpelekee. Na Mimi nitafanya kila kitu hadi utakapokuwa sawa. Kwa hiyo sitaki ujisumbue kabisa. Pumzika hapo.
Asante.
Pole sana Monalisa. Najua haya yote unayapitia kwa sababu yangu. Najua. Lakini natamani utambue kitu kimoja. Pamoja na kila kitu kinachoendelea na maamuzi yote niliyochukua, lakini tambua kuwa simpendi Switi. Sijawahi kumpenda na wala sitokuja kumpenda. Unajua, mara ya kwanza nilikuchagua wewe kwa sababu nilikuwa sihitaji ndoa. Lakini mara ya pili nimekubali kumuoa Switi kwa ajili ya kukulinda wewe. Lakini leo sioni maana. Kila kitu ambacho nilitamani kistopike, kiishe, bado kinaendelea. Namchukia sana Switi. Namchukia mno. Namchukia yoyote ambaye anakuumiza wewe. Anakuonea huruma sana.
Monalisa, niletee chakula wewe. Wewe Monalisa, chakula wewe. Oh, babe. Ulikuja saa ngapi? Juli. Juli.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.